Semana, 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 moyo wangu, semana, semana mimi, semana, moyo wangu, semana,
Bwana wetu Yesu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe tena.
Sana kwa kibali hiki. Tumekuwa na semina ya Christmas kuanzia Ijumaa na jana, na leo tunahitimisha kusherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunapohitimisha, naomba fungua sasa Biblia yako kama umekuja nayo katika Injili ya Mathayo sura ile ya kwanza, tutasoma mstari wa 18 mpaka ule wa 21. Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Tunapohitimisha kwa furaha kabisa kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu, tutajikumbusha lile kusudi kuu la kuja kwa Yesu. Kama unaandika somo, andika kusudi kuu la kuja kwa Yesu. Na kusudi kuu la kuja kwa Yesu tumeisoma ule mstari wa 21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hilo ndio kusudi kubwa. Waimbaji wameimba nyimbo mbalimbali hapa, zote zinalenga kwenye kusudi kuu la kuja kwake Yesu. Sasa tutakapokuwa tunajikumbusha kusudi la kuja kwa Yesu, kuna maneno mawili pale kwenye huo mstari ambayo yametajwa. Neno ambalo tutashughulika nalo ni lile neno atakayewaokoa, hilo tutalizungumzia. Lakini neno la pili, dhambi zao. Hayo mambo mawili, atakayewaokoa na dhambi zao. Naomba tuanze na neno dhambi, maana jambo la kumfanya Mungu ashuke kutoka mbinguni na kushughulika nalo tena kwa gharama kubwa ni jambo la kuangalia sana na ni jambo la kujihadhari nalo sana, maana dhambi ilibidi imshushe Yesu, kapitia kwenye mazingira magumu sana ya kuzaliwa na mwanamke, chukua umbo la binadamu wa kawaida, na mahali pake pa kuzaliwa si pa kuridhisha sana. Ningeuliza hapa leo kwenye ibada hii, Ni nani alizaliwa kwenye mazingira kama ya Yesu? Bila shaka kama wapo ni wachache au hakuna kabisa, siwezi kujua. Lakini Yesu, Biblia inasema wakati wamekwenda kwenye sensa, Yusufu pamoja na mke wake, maana walikuwa wa ukoo wa Daudi, wanakwenda kwenye sensa ya kuandikishwa. Wakiwa kule, Mariamu akashikwa na uchungu. Kumbe tarehe ya kuzaa ilikuwa imefika, na wakati anataka kujifungua, Biblia inasema kwamba nyumba zote zilikuwa zimejaa wageni. Wakienda kugonga mahali, wanaambiwa nani anagonga? Anasema mimi Yusufu, nina mke wangu hapa na uchungu, jamani, tunaweza kupata hata tu kwenye korido. Anaambiwa nyumba yote imejaa, vyumba vimejaa. Piga hiyo picha. Mungu muumba wa mbingu na nchi anatafuta mahali pa mwanaye kuzaliwa, anakuja kuambulia, akapata nafasi kwenye holi la kulia ng'ombe. Pale ndipo Mwokozi akazaliwa. Mazingira ya ajabu kabisa. Kwa nini anazaliwa katika mazingira ya namna hiyo? Amekosa mahali pa kujifungulia Mariamu, lakini lazima azaliwe, maana tarehe imefika na ni wakati huo. Akatafuta mahali ambapo sio pa private, kwenye holi la kulia ng'ombe, sio kwenye wodi, ni mahali peupe, ni mahali ambapo hapana usalama pa mama kujifungua. Ule usiri haukuwepo kwenye hali iliyokuwepo. Labda walifanya maarifa ya kwao ya kutengeneza, lakini kwenye holi la kulia ng'ombe, wakina mama mko hapa. Sitaki kuwauliza, ingekuwa wewe mama ndio fulani sasa anazaliwa, unaambiwa mama, wodi za Kitete zimejaa kwenye holi la kulia ng'ombe. Najaribu kupiga hiyo picha ya kwamba gharama aliyoilipa Mungu mwenyewe kututafuta ni kubwa sana, kubwa sana. Sasa vitu viwili vimetajwa, atawaokoa watu na dhambi zao. Nataka tujikumbushe juu ya neno dhambi. Dhambi, si leo ndio tunahitimisha katika kuadhimisha, tujikumbushe neno dhambi. Dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni kitu gani? Dhambi ni uasi na uadui mbele za Mungu. Dhambi ni uasi na uadui mbele za Mungu. Hayo maneno mawili na mengine tutayakuta kule mbele. Uasi na uadui mbele za Mungu. Mtu yeyote anayetenda dhambi ni muasi kwa muumba wake. Mtu anayetenda dhambi ni adui wa Mungu, ni adui wa Mungu. Na dhambi inaonekana katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza, dhambi inaonekana kwa njia ya matendo. Mtu anatenda kitu, anatenda jambo, kwa hiyo inaonekana kwa njia ya matendo. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili ambayo dhambi inaonekana, inaonekana kwa uhusiano wetu na watu wengine. Mtu anaweza kafaulu katika eneo la kukaa katika matendo mema yeye mbele za Mungu, lakini akawa na changamoto ya mahusiano na watu wengine. Mtu asiyesamehe, mtu mgomvi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo swala la mahusiano na watu wengine, dhambi pia inaonekana kwenye eneo hilo, sio tu la matendo yale ambayo mtu anatenda mbele za Mungu. Na kama mtakumbuka, dhambi ya uhusiano wa mtu na mtu ndiyo iliyofanya mauaji ya kwanza katika Biblia. Mnawakumbuka wakina nani? Nani alimwinukia nani? Nani alimwinukia nani? Hiyo ndio inaitwa dhambi ya mahusiano, dhambi ya uhusiano wa mtu na mtu.
Akaona mwenzake anabarikiwa, akamwonea kinyongo, akamwambia ndugu yangu twende uwandani. Akamchukua kwa kumdanganya, anajua ninakwenda na ndugu yangu. Anafika kule anamwinukia, kumbe zile baraka za ndugu yake zimemchanganya, yeye hana kibali. Na Mungu alimwambia ukitenda vema na wewe utapata kibali, lakini usipotenda vema dhambi inakuotea mlangoni, lakini inakupasa uishinde. Sasa akufanyia kazi hilo, akawa muuaji wa kwanza katika Biblia, Kaini, na mnajua yaliyotokea kwake. Lakini aina ya tatu ya kuonekana kwa dhambi ni kwa hali yetu tulionayo, yaani tumezaliwa katika hali na katika ulimwengu ambao unatoka tu kwa mama unakutana na ulimwengu wa dhambi. Na ndio maana hakuna mtu anaweza kusema mimi silewi, mimi situkani, mimi sifanyi hivi. Orodhesha vitu vyote, bado ni mtenda dhambi kwa hali tuliyozaliwa. Hiyo ndiyo dhambi. Sasa hii ndiyo ilimfanya Yesu aje ili atuokoe. Inasema aokoe watu wake na dhambi zao, aokoe watu wake na dhambi zao. Tuangalie matatizo machache, matatizo makubwa ya mwenye dhambi kabla hatujamwangalia Mwokozi na wokovu. Matatizo makubwa alionayo mwenye dhambi. Tatizo la kwanza la mwenye dhambi, mwenye dhambi amekufa kiroho, anahitaji kuzaliwa mara ya pili. Mwenye dhambi amekufa kiroho. Wakati Adamu na Hawa walipotenda dhambi, waliendelea kuishi kimwili. Kimwili waliendelea kuishi tu, lakini kiroho walikuwa wamekufa tayari. Kiroho walikuwa wamekufa. Kwa hiyo mauti hii inayozungumzwa hapa katika Biblia, maana yake ni kwamba mtu anatengwa na Mungu. Mtu anatengwa na Mungu. Uhusiano na Mungu unaharibika, anatengwa na Mungu. Kifo cha mwili hutokea wakati roho imetenganishwa na mwili. Na unasikia mtu amefariki, roho imetoka, mwili umebaki pale. Lakini kifo kinachozungumzwa hapa, tatizo kubwa la mwenye dhambi, amekufa kiroho, na wakati huo huo ametengwa na Mungu, anahitaji kurudishwa kwa Mungu. Kusudi kubwa la kuja kwake Yesu ni kuturudisha kwa Mungu, ni kuturudisha kwenye uhai wa kiroho ili tuwe na kibali tena mbele za Mungu. Tatizo la kwanza la mwenye dhambi, amekufa kiroho na ametengwa na Mungu. Ndugu zangu, wakati huu tulionao, ukitembea huko na huko unakutana na vitu vya ajabu sana. Na ngoja niliseme hili kwenye Krismasi hii. Kadri tunavyoendelea na Yesu, hata wateule wengine wanaanza kujisahau, wanabaki na majina tu, nabaki na majina. Na nakizungumza haya sizungumzi tu kwa washirika wa kawaida. Ngoja tuzungumze ukweli uliopo kuhusu dhambi ambayo ni tatizo kubwa kabisa. Mtu anatengwa na Mungu moja kwa moja, kuanzia ulimwengu huu hata ule unaokuja, anakuwa ametengwa kabisa na Mungu. Hawatakutana na Mungu tena, hata kama ataendelea kuishi, anakula, anachuma pesa, anafanya mambo yote, ametengwa na Mungu. Na akifa wakati huo ametengwa moja kwa moja kwenye milele yote, hata kama anaonekana anachanua hapa duniani. Vitu hivi tunavyoviona hivi vyote tutaviacha, na kitu ambacho kinamtenga mtu ni dhambi. Ndio maana Yesu akaja akaishughulikia hapa hapa duniani. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni hatari.
Yesu akazaliwa, malaika akasema huyu atawaokoa na dhambi zao. Na Biblia inasema hivi katika Warumi sura ya 3 mstari wa 23, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kusudi la Yesu kuja duniani, alikuja kushughulika na dhambi, atuponye na dhambi, atuokoe na dhambi. Sasa kuna watu wengine wameshamzoea Mungu. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba dhambi kwao inakuwa jambo la kawaida tu. Anachozingatia sana ni kwenda kanisani. Hata kwenye makanisa ya walokole, hata kwenye makanisa ya watu waliokoka, vikando kando vingi sana, vingi tu, ili mradi fulani hanioni. Mungu je? Roho Mtakatifu je? Yesu je? Anasema hivi, nisiache kabisa kwenda kanisani, ngoja nikazane kwenda kanisani. Na shetani hata kuzuia kuja kanisani au kwenda kanisani, lakini anakukaribisha kwenye mambo yako. Wapendwa wangu, nilipokuwa na tafakari Krismasi hii, nilisikia uzito sana moyoni mwangu ya kwamba tunaposherehekea Krismasi hii, je, uko salama? Uko salama kweli wewe? Naamini tuko salama wengi, lakini kuna baadhi hawako salama. Sasa unasherehekea Mwokozi amezaliwa ambaye amekuja kuondoa dhambi, na wewe bado ni mteja wa upande ule. Na kusihi kwa jina lake Yesu, haleluya. Tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu, kusudi la Yesu kuja duniani sio jingine, ni kuwaokoa watu na dhambi zao, watoke kwenye dhambi. Mbona unaendelea? Nikizungumza kwa watumishi wenzangu, ninyi waimbaji ni watumishi wenzangu hapa, ni wahubiri kama sisi wahubiri. Kuna watu wengine anathubutu hata kufanya huduma ili mradi tu hajaonwa, afanye hata huduma. Kwani nani ananijua? Nani ananiona? Anangoja mpaka akamatwe. Ulishakamatwa mbinguni, endelea tu kutuzugazuga hapa, lakini ulishakamatika. Muulize jirani yako, uko salama hii Christmas? Sasa wengine wanaweza kusema, mchungaji, ungeishia tu hapo. Nawapenda. Mwambie jirani yako, mchungaji anatupenda. Nataka uwe salama. Nataka Christmas iwe Christmas ya kweli, sio ya ujanja ujanja. Unamficha nani? Na wewe ni majeruhi. Mwenye dhambi amekufa kiroho. Ndio maana Yesu amekuja. Jambo la pili, tatizo la pili la mwenye dhambi. Mwenye dhambi amepotea. Amepotea. Mwenye dhambi amepotea. Na wenye dhambi wamepotea kwa namna mbili. Namna ya kwanza, hawako mikononi mwa Mungu, wamepotea. Ah, mchungaji, kanisani ninakuja na huduma ninatoa. Toa tu, hauko mikononi mwa Mungu. Sema tu Mungu ni wa neema, ni wa rehema. Lakini kama tungefunguliwa kama video huu, tukae tu hivi hivi, halafu iwekwe ni video hapa, halafu kila mmoja anaonyesha, wengine hapa nyuso zingekuwa hivi, na huyo na fulani, na anapiga na vigelegele vya Krismasi. Jamani, ulimwengu tunaenda wapi? Nakwambia watu walishakuwa sugu. Wengine wanalewa kwa polepole, kando kando, anaangalia mahali ambapo Haoni mlokole, anaangalia huku, angalia na huku, angalia na nyuma, angalia na huku mbele. Alafu anamwambia hebu nipe bia ya baridi hapa huku juu. Hebu punga mkono. Wapo hawapo? Sasa Yesu awafanye nini? Kuja kuwaokoa amekuja. Bado wanapiga chenga na kushangilia, wanashangilia na hapa wapo. Awafanye nini sasa? Alishazaliwa waokoe. Ninaloweza kusema Krismasi hii, tengeneza mambo yako. Haleluya! Tukasherehekee vizuri Krismasi hii ya kiroho. Hii kuitwa jina la FPCT haitoshi. Kuitwa jina la kwamba unafanya huduma haitoshi. Hapa naongea kwenye hiki chombo, hata wachungaji na wengine wamo kwenye hayo hayo, wainjilisti, mashemasi. Sasa hivi kuna mambo mengi sana. Nakumbuka mtumishi aliyekuwa hapa, jamaa ni mtumishi, kumbe na wake hawa wawili, mtumishi kabisa, wake wawili, mmoja kama mnakumbuka, mmoja wa kumzalia watoto nyumbani, mke mmoja, halafu eti mmoja wa kutembea naye sasa kwenye huduma. Akienda kwenye huduma anamchukua yule wa pili, ndio wanaenda wanatembea naye kwenye huduma. Mmoja wa kuzaa watoto nyumbani, mwingine wa kutembea naye kwenye huduma. Ulimwengu umeisha. Na anasema haleluya, huyo huyo mtu huyo. Ngapi mnanielewa? Kamilisha, kamilisha njia yako, kamilisha njia yako. Na wengine wamezaliwa katika nyumba zetu sisi wazazi tuliookoka, tuna watoto wetu, tunamshukuru Mungu watoto wetu wameokoka, wengine hawajaokoka. Watoto wetu mliomo humu, mliozaliwa na sisi baba zenu na mama zenu, mkatukuta tumeokoka, kamilisheni na ninyi wenyewe. Hakuna wokovu wa baba na mama, unajitegemea mwenyewe. Niwape ushuhuda, mimi nina watoto pia. Yule mvulana kijana wangu anaitwa Barnabas, yule mwandishi wa habari yuko Mwanza. Alinishangaza siku moja, wanafanya hata huduma na nini, wana Sunday, baadaye akaenda Umoja Sekondari. Sasa amerudi akawa jamaa ameamua. Nikiwa nyumbani akaniambia, baba, nataka kukuona. Hii si tunaonana? Akasema private, nataka nikuone pembeni kidogo baba. Tukaenda kwenye chumba pale nyumbani, nikachukua kiti na yeye akachukua. Mtoto wangu wa kuzaa wa mchungaji Shija na mama Shija. Ehe, mwanangu unasemaje? Baba, naomba sasa leo uniombee, nimeamua sasa. Nikamuuliza, hii sisi zote tunafunga na kuomba na wewe upo, tunafanya nani? Baba, nilikuwa bado, leo sasa, leo sasa naomba nikamilishe sasa. Nilimshukuru Mungu. Kwa hiyo alipiga magoti, nikamsalisha sala ya toba, akatubu. Mwanangu mimi, nisizungumziwa kwako, wa kwangu mimi. Alinifariji akaokoka, mpaka sasa ameokoka. Lydia, yule binti yetu wa kwanza, aliokoka akiwa Umoja Sekondari. Baada ya kuokoka kule, walimu wakaleta taarifa, wameokoka, mmehakikisha mmewafundisha sawa sawa, haya sawa, abatizwe huyo sawa. Alibatiziwa hapa Lydia. Amebatizwa siku moja akaniambia, baba, nataka kujazwa Roho Mtakatifu. Yeye mwenyewe. Unafahamu ukikaa na watoto kwa ukaribu wanakuwa wazi. Hawa wewe baba au mama sio tishio. Mnakuwa kama marafiki. Unataka kujazwa Roho Mtakatifu, Una kiu kabisa mwanangu, Basi kaingia kwenye chumba cha maombi pale. Kamsomea maandiko, akasema, yaani baba, nina kiu sana na Roho wa Mungu, nataka nijazwe. Binti yangu mwenyewe. Akasema, inua mikono juu.
Niliwaambia kanisa linaanziaga nyumbani. Sawa sawa, mnakumbuka? Kainua mikono, kaomba Mungu. Nguvu ya Bwana ikashuka kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa tayari, akajazwa Roho Mtakatifu, binti yangu mwenyewe. Nikafarijika sana. Ninapoendelea kutoa mifano hii, mpo watoto wa Wakristo wenzangu, mnasumbua wazazi mpaka sasa. Naomba Krismasi hii ili iwe ya maana, siumalizie. Yesu amekuja kutuokoa. Hakuna wokovu wa wazazi. Wokovu ni wa kila mmoja. Na wengine tunawaharakisha, hawajajazwa hata Roho Mtakatifu kwa sababu wamekulia nyumbani, tunawaingiza mpaka kwenye huduma, wanaanza kufanya huduma, kumbe wala hawajaiva. Hawajaiva. Wengine, lakini wengine wako sawa. Punga mkono. Leo ni injili ya nyumbani. Mwambie jirani yako ni humu humu leo, humu humu. Humu humu. Humu humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni mbaya. Mtu anapotea. Hayuko mkononi mwa Mungu. Lakini kitu cha pili katika namna ya kupotea, kwanza hayuko mikononi mwa Mungu, lakini vile vile jambo la pili, haijui njia ya kurudi kwa Mungu. Na nikwambie sasa kitu kilicho kibaya sana ambacho nina uzoefu nacho au nina uelewa nao wa kutosha. Mtu akiwa kanisani akafika mahali kutenda dhambi anaona ni jambo la kawaida, na huko anaendelea na huduma, anatenda dhambi, halafu anaendelea, anatenda dhambi, anaendelea, kwa sababu haonekani. Huyo itakuwa vigumu sana kuyaweka maisha yake vizuri asipofika mahali pa kuamua. Maana anasema, mbona muda wote niko hivi, kwani kuna jambo gani jipya? Wapo watu wa namna hiyo. Tengeneza maisha yako. Krismasi gani hiyo ya kutoka hapa na pilau na kupikia pilau, na wewe umetengwa na Mungu na unasema Yesu ukazaliwa, amezaliwa kwa wengine, sio kwako, ni hasara. Bado mnampenda mchungaji wenu? Jambo la tatu kuhusu mwenye dhambi. Mwenye dhambi ni muasi, au wenye dhambi wameasi, wanahitaji kupatanishwa na Mungu. Na kwa sababu ya uasi mwanadamu anakuwa adui wa Mungu. Mnajua maandiko yanayozungumza juu ya mwanadamu ambaye hayuko na uhusiano mzuri na Mungu ni adui wa Mungu. Hebu fikiria, kwa sababu ya dhambi zako umetengwa, wewe ni adui na Mungu. Unapokeaje baraka za Mungu? Hata kama tunazungumza Yesu kazaliwa siku gani leo? Ni siku ya shangwe. Amezaliwa kweli au ni maigizo? Natamani kutoka ndani ya moyo wangu, wana Yerusalemu wenzangu, natamani Yesu azaliwe kweli katika maisha yetu, kweli kwa kila mmoja, kwa mabinti zetu, kwa vijana wa kiume, Yesu azaliwe kweli kweli, iwe Krismasi kweli kweli. Mimi kila Krismasi kweli kweli ni mtu kuokoka. Hiyo ndio Krismasi kweli kweli. Haya mawali haya si hata bila Krismasi, kwani tunangoja Krismasi ndio tuwe wali. Kwa taarifa yako, jana nilikula wali. Ilikuwa Krismasi. Na wengine wao wameanza kusema na sisi na sisi na sisi na sisi. Pilau inabadilisha kitu gani? Kinacholeta tofauti, Mwokozi amezaliwa na watu wamempokea, wana amani ya Kristo ndani yao. Hiyo ndio Krismasi. Hiyo ndio Krismasi. Mtu anahangaika, tunampokea Mwokozi, mnampokeaje? Tuna mbuzi, halafu madhambi yamejaa kede kede. Mbuzi angekuwa anajitetea anasema mnanichinja kwa nini? Tunamshangilia Yesu, mnamshangilia Yesu ninyi wenyewe hapo, hebu yaone. Yaani mbuzi wewe angekataa hata kuchinja. Mnanichinja halafu ninyi wenyewe mko sawa na Mungu. Mnasherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi. Angeweza kusema msinichinje.
Lakini hawasemagi mnakula mbuzi wa watu na madhambi yako bado vile vile, mnangoja Krismasi nyingine tena. Jamani, Yesu amezaliwa na azaliwe kweli kweli mioyoni mwetu. Haleluya, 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 haleluya. Hiyo ndio Krismasi Yerusalemu. Wote tulioko hapa, isitajwe dhambi katika maisha yako. Huwa unatoa huduma, hautoi huduma, dhambi isitajwe kwako. Dhambi ni hatari, dhambi inakutenga na Mungu, inakupoteza, hutamwona Mungu. Hata kama unahesabu, mimi sasa hivi nina Krismasi 25. 25 za bure tu. Kuna Yesu. Kuna Yesu. Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Krismasi yetu iwe ya furaha, ya baraka, ya kutembea na Yesu ambaye ameacha mbingu akaja duniani kwa ajili yetu. Ameacha makao ya utukufu. Wakati mzee anaomba hapa, ameomba maombi yenye ramani. Yesu aliacha mbingu kwa ajili yetu ili sisi tuweze kuokolewa. Jambo la pili sasa ni wokovu. Wokovu. Haleluya. Katika hayo maneno ambayo niliyasema, kuna dhambi, kuna wokovu. Amekuja kuwaokoa watu na dhambi zao. Biblia katika ile Matendo ya Mitume sura ya 4. Hebu tusome hapa. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari mmoja wa 12. Leo sitakwenda masafa sana. Tamaliza mapema, watu tukasherehekee vizuri, tukafurahi kuzaliwa kwa Mwokozi. Lakini tuondoke tukiwa na neno la kutufaa, la kutusaidia. Ile Matendo 4:12 Biblia inasema hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina jingine chini ya mbingu. Kwa nini wokovu uko katika jina la Yesu peke yake? Kwa nini? Kuna watu wengine wanasema tutakutana huko mbele ya safari, wewe unapita huko na mimi nakuta. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hakuna jina jingine, na ndio maana Yesu anaitwa Mwokozi wa ulimwengu pekee. Na nitakutajia sababu chache na mnazifahamu, ninawakumbusha. Sababu ya kwanza kwa nini hakuna wokovu mwingine isipokuwa kwa jina la Yesu. Katika Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 6, maneno haya ni maneno ya msingi sana ambayo miaka na miaka tumeyaelewa. Anasema Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Jina la Yesu pekee ndilo tulilopewa. Hakuna njia nyingine mwanadamu atapita isipokuwa kwa jina la Yesu. Na Yesu ndiyo kweli, na Yesu ndiyo mtoa uzima, uzima wa milele ni kupitia Yesu Kristo. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Jina la Yesu pekee ndilo lenye kuokoa, kwa sababu yeye ndiye chaguo la Mungu na yeye ndiyo Mungu mwenyewe na ni njia pekee. Yesu mwenyewe anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Mungu. Na ndio maana tunafurahi, tunasherehekea, tunamtukuza Yesu. Wale mamajusi walipokuwa wanaenda kwenda mikono mitupu, wakaenda na zawadi, wakamshukuru Mungu kwamba Mwokozi amekuja. Kwa nini wokovu uko katika jina la Yesu pekee? Kwa sababu yeye ni njia na kweli na uzima.
Kuna njia nyingine ya kumwona Mungu. Jambo la pili, kwa nini Yesu pekee ndiye anayetoa uzima? Jambo la pili ni kwamba Yesu ameshinda dhambi. Hatuhitaji hata kusoma maandiko kwa sababu maandiko mnayo mengi tu juu ya mambo haya. Ameshinda dhambi, ameitangua ile dhambi, na kwa sababu ya kuishinda ile dhambi ambayo ndio imeufanya ulimwengu utengane na Mungu, huyo pekee ndiye anaweza kuwarudisha watu kwa nani? Kwa Mungu. Yeye ameshinda dhambi. Biblia inasema alijaribiwa kama sisi bila kutenda dhambi. Labda tusome mstari angalau mmoja, mistari iko mingi mingi. Twende Waebrania ile sura ya 7, tusome mstari wa 26 na 27. Huo utawakilisha mstari mwingine. Waebrania sura ya 7 mstari wa 26 na 27. Biblia inasema, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu. Huyo anatajwa sasa ni Yesu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja, alijitoa nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile Waebrania 9 ule mstari wa 25 inasema hivi. 9 Waebrania mstari wa 25 inasema, wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi ya ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Msalabani Yesu alizitangua dhambi, aliimaliza dhambi makali yake. Na bado kuna watu wanaendelea kuishi katika dhambi. Bado kuna watu anapenda kuja kanisani asikie kwaya, asikie makofi, watu wanashangilia, lakini akitoka hapa mitaani kule ni mtu wa kawaida. Usipoteze nafasi yako. Yesu amekuja azitangue dhambi kabisa, na ndio maana mtu akimwamini Yesu anapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio Christmas. Sasa unakula Christmas huku madhambi lundo. Unasema Yesu amezaliwa, amezaliwa wapi sasa? Kama maisha yako bado unatembea gizani, halafu unakuja kanisani unadanganya watu. Tengeneza maisha yako. Maneno ya Mungu sio usanii, sio gazeti. Maneno ya Mungu ni uzima, na uzima huo uko ndani ya Kristo Yesu. Wanaomaanisha hawaishi kwa kupiga chenga namna hii. Nyoosha njia yako. Krismasi hii mchungaji Shija ni mwinjilisti kabisa. Sinafaa wakati mwingine. Zile siku mbili sikuwa mwinjilisti, nilikuwa mwalimu. Lakini usiku Roho Mtakatifu alinisemesha kabisa kwa ajili ya kanisa. Kuna watu wanaishi maisha sio safi. Kuna watu wanaishi njia za hivi za hivi, ila kanisani wanakuja hivi, wengine mpaka kwenye huduma, lakini njia ni hivi hivi. Sasa mimi nifanye nini sasa? Maneno haya Mungu akayaweka ndani yangu, nikasema asante Yesu, nitawaambia watoto wako, nitawaambia kanisa lako. Jamani, si ni sawa sawa? Nimekuambia sasa, ili ukale wali vizuri, uondoke hapo umetengeneza, weka mambo vizuri. Yeye hana shida, mtu akija kwake anatengeneza mambo yanaisha, halafu anatembea sasa katika Krismasi iliyo njema. Yesu ameshinda dhambi, ndio maana ni jina pekee. Lakini jambo la tatu ni Yesu pekee aliyekufa msalabani na kumwaga damu yake kwa ajili ya dhambi zetu. Dhambi Haiondolewi kwa kitu kingine chochote ya mwanadamu isipokuwa damu ya thamani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ni yeye pekee aliyemwaga damu msalabani. Niambie kama kuna mwingine alimwaga damu msalabani kwa ajili yako. Taja mtume, taja yeyote, taja manabii. Hakuna aliyekufia isipokuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Damu yake hiyo ndio inatusafisha, na ni yeye pekee. Na ndio maana Biblia inasema hakuna wokovu katika mwingine awaye yote isipokuwa kwa jina la Yesu. Kwa nini? Yeye ndiye alitununua, alilipa gharama, na kwa sababu hiyo amepewa jina linalopita majina yote. Haleluya! Kufa msalabani kwa ajili yetu, mwaga damu yake pale msalabani. Jambo linalofuata la nne, Yesu amemshinda shetani. Yesu amemshinda shetani. Niambie kama kuna mfalme amemshinda shetani. Niambie kama kuna nabii anaweza kusimama akasema amemshinda shetani. Mtume gani amemshinda shetani? Isipokuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alimaliza nguvu zake zote kwa kifo cha pale msalabani, akamaliza nguvu zake zote pale msalabani. Anayo mamlaka juu ya shetani. Ndio maana sisi watoto wake tunaweza kusema kwa jina la Yesu upokee, kwa jina la Yesu upone. Mtu anafunguliwa kwa sababu Yesu amemshinda shetani, na huyo ndiye anayetupa wokovu. Jambo la mwisho kwa leo, Yesu ameshinda mauti. Tumshangilie Yesu. Yesu ameshinda mauti. Hapo ndio penyewe. Ukristo bila Yesu kufufuka ungekuwa kama organization za aina yoyote, kama shirika jingine lolote, kama taasisi zingine zozote. Lakini kwa kifo cha Yesu msalabani na kuzikwa na kufufuka, kushinda mauti, tunavushwa ng'ambo ya pili kwenye uzima wa milele. Aliyeshinda kifo na mauti anakaa ndani yangu. Siku moja nitamwona Yesu katika ng'ambo ya pili kule, kwa sababu ameshinda kifo na mauti. Hata ninaposherehekea Krismasi hapa, nina ahadi ya uzima wa milele kutoka kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yaje yanayoweza kuja hapa duniani, mimi ni wa kule kwa Baba, na wewe uliokoka ni wa kule kwa Baba yetu wa mbinguni. Ninapohitimisha, kuna kitu kilinisumbua sana, nikaona nitakifikisha. Tunakaribia kuomba Mungu sasa, tumwambie Yesu atutakase kwa damu yake, tukale Krismasi yetu vizuri. Lakini wakati kuwa na jiandaa, fahamu huwa kuna kipindi unapomtafuta Mungu kwa ajili ya watu wake. Kuna wakati hasemi, anakupa tu neno, hasemi kitu kingine zaidi ya neno. Watumishi mnajua hivi, mnaotumika. Kuna wakati anakupa neno lakini anakuonyesha na vitu vilivyoko kwa watu. Huwa anafanya. Na ni yeye anachagua, tuchague. Leo ni nipe hiki, wewe unaomba tu, Mungu niko tayari kwa ajili ya neno lako, unalipokea lile neno. Roho Mtakatifu anakupa anachokupa. Lakini kabla hatujaenda kumalizia, tuombe sasa. Kuna kitu nilisumbuliwa nacho sana. Inawezekana hiki kitu kimekuwa kigumu sana kwa mhusika kiasi kwamba Mungu akaona nionyeshe na mimi ili tushirikiane. Nilionyeshwa mwanamke anafuatiliwa na mwanaume, ila yule mwanamke amekataa kabisa, lakini yule mtu anamfuata.
Akikataa anamfuata tena, anakataa anamfuata tena, anakataa anamfuata tena. Yaani mpaka mimi mwenyewe niliyekuwa naona nikaona kero, hataki yule mwanamke, lakini huyu bwana amemshona mpaka akawa anamwambia kwa jina la Yesu linakuja tu, linakuja tu. Na Mungu akaniambia hivi kwamba kuna mwanamke mmoja anaweza kuwa binti, lakini ni wa jinsia ya kike. Umechoka sasa kwa sababu huyo mtu anakufuatilia sana. Unataka kusema basi kwa sababu ananifuatilia sana, basi na liwe litakalo kuwa. Nimetumwa kukuambia kwamba stop kabisa. Stop kabisa. Tukimaliza hii ibada kwa wakati wako, nione tuombe Mungu pamoja. Yaani ni kero, ila hutaki kabisa, lakini anatumia mpaka gharama ili akupate. Mpaka kwa gharama, amesema kwa gharama yoyote huyu nitampata. Lakini wewe hutaki. Hicho ndio kimenibariki moyo wangu. Hutaki kabisa. Lakini unatafuta kwa gharama yoyote. Kwa jina la Yesu linakuja, linakutafuta. Janaume. Naomba tusimame sasa. Nimefikisha ujumbe. Tutaomba Mungu baadaye, utaniona kwa wakati wako. Lakini una vita sio ya kawaida. Mpaka linakukimbiza. Lakini hongera, maana umesimama na Yesu. Ila umekaribia kuchoka. Praise nje hapa. Sogeni. Tuimbishie huu wimbo unaosema kama sio wewe ningekuwa wapi? Wanadamu tunaofahamu. Imbisha wewe. Kanisa tutulie. Nimemaliza mapema ili wale majogoo waliopoteza maisha yao mkawashughulikie. Lakini tuanze na vya kiroho kwanza. Tuanze na vya kiroho kwanza. Umesikia tuimbe hiyo.
Unaweza kunyosha mikono yako. Jiachilie.
Baadaye nitatoa maelekezo.